Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunasogezea vitu ambao wamechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Niko na moja kati ya issue ambayo of course inamhusu huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Zuchu, moja kati ya artist ambaye of course this time around bwana amezidi kuwa active na kila siku anazidi kukua katika engo ya muziki wake kutokana na ubunifu wa hali ya juu, lakini pia namna ambavyo amekuwa akijua kutengeneza mazingira yake bora zaidi ya kuzidi kuwavutia watu kusikiliza mziki wake au saundi yake ambayo amekuwa ameitengeneza. So kuna big issue hii ambayo imeweza kuibuka. Kumbuka kwamba Zuchu ni moja kati ya celebrity ambaye anaenda viral sana kila siku na anazidi kutrend kwa asilimia kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini big reason ambayo anazidi kumfanya azidi kukua ni kutokana na kipaji ambacho yuko nacho, lakini pia support ya watu ambao wamekuwa wakimzunguka katika career yake ya music. Hii imekuwa ikitengeneza room kubwa ya yeye bwana kuweza kufika katika level ya hali juu sana na kuweza kujikuta bwana anazidi kutengeneza mazingira bora pia ya kuweza kupiga maokoto mengi sana mpaka hivi sasa. So nimekuwa moja kati ya issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, na of course idadi kubwa watu imeweza kushangazwa na hichi ambacho kimetokea, kwa sababu imekuwa ni ndoto ya muda mrefu sana ya Zuchu kuweza kujikuta kwamba ameifanikisha kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu amekuwa akipambana vilivyo kwa nguvu na jitihada zote kuweza kuhakikisha anatimiza ndoto hii. Ya kwanza bwana ni kuweza kupata mtoto au watoto na Diamond Platnumz, yani kuweza kujenga familia na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikimpa stress ya hali ya juu sana na kumfanya Diamond Platnumz bwana kuweza kumuona Zuchu kama vile ni king'ang'a kwa upande wake, kutokana kwamba amekuwa akimlazimisha sana, akimremind sana kumtimizia ndoto yake hii ambayo yeye ameamini kwamba anaweza kuitimiza pekee ni Diamond Platnumz. So imekuwa ikimtengenezea mazingira fulani au room fulani hivi ambayo of course Zuchu kuweza kuhakikisha anaendelea ku put a pressure kwenye hii issue ambayo of course yanaamini itakwenda kutimia, lakini at the end of the day pia amekuwa akihitaji kuweza kupata ndoa halali kabisa na Diamond Platnumz na kuwa mwanamke wa kwanza kwa Diamond Platnumz kuweza kumuoa na vitu kama hivyo. So haya hizi ndoto zake kubwa ambazo amekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu, amekuwa akiziforce kwa namna tofauti tofauti kuweza kuhakikisha Diamond Platnumz anakuwa anazitimiza, na of course imekuwa ni part ya sababu ya Zuchu kuwa anagombana mara nyingi na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day bwana wanakuwa wanakubaliana na kuweza kujikuta wana solve zile tofauti, na kila mmoja pia anakuwa na focus na mitikasi yake na mambo anakuwa anaenda na vitu kama hizo. So baada ya kuweza kurudiana hivi recently, of course ni takriban kama 4 days zimeweza kupita, wameweza kurudiana tena hao watu wawili. Kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na of course hili limeweza kushtusha idadi kubwa watu baada ya Zuchu kuweza kuandika kwenye kipande chake cha Snapchat pale kwa kuweza kudai kwamba alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, kitu ambacho of course amekuwa kikihitaji kwa kipindi cha muda mrefu, lakini mpaka hivi sasa haelewi ni nini ambacho kimeweza kutokea mpaka amepima, anahisi kabisa dhahiri shahiri kwamba hana tena ujauzito huo. So hii pressure ambayo yuko nayo ya hali ya juu ndio ambayo imezidi kumfanya bwana azidi kuchanganyikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu for the long time, kumbuka kwamba ametumia nguvu kubwa sana kuweza kumshawishi Diamond Platnumz kuweza kumtimizia ndoto yake hii kubwa ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, lakini ikaonekana kwamba limekuwa ni swala ambalo ni gumu sana kwa upande wa Diamond Platnumz kulitimiza, kwa sababu pia this time around ni kama vile focus yake kubwa ameweza kuiweka kwenye muziki wake sana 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 kuliko kwenye masuala haya ya kimapenzi na vitu kama hivyo, na hii ni kutokana kwamba tayari yuko na familia, yuko na watoto tayari. Kwa upande wa Zari za Boss Lady na Tanasha, ana watoto mtu kama vile Tiffah, Nillan, lakini pia na Naseeb Junior of course ni watoto wake ambao anawapa attention kubwa sana na kuweza kuwa treat katika namna ambayo inakuwa ni bora sana, lakini pia yuko na familia yake kubwa ambayo imekuwa ikimwangalia kuanzia familia yake ya kawaida kabisa, watoto kama kina Tai ambao of course ni mtoto wa Ethma, lakini pia familia yake kiujumla wakina Romy Jons, wakina Ethma, mamake na Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia na ndugu jamaa na marafiki ambao amekuwa ni family friend wa Diamond Platnumz. So hao wote bwana amezidi kumtegemea yeye kwa namna moja ama nyingine. So kwa upande wa Zuchu kuweza ku lost kitu kama hichi kimeweza kumuumiza sana, kwa sababu anajua kimbembe cha kuweza kupata mwingine basi itakuwa ni mtiti sana kwa kutokana na Diamond Platnumz yuko very focused sana na mitikasi yake na sio hizi harakati ambazo zingine ambazo kwake anaona kama vile kwa hivi sasa zina umuhimu sana, kwa sababu tayari alishatimiza ndoto hizo kwa kipindi cha way back. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel. Lakini Pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.